Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Happy Friday popote ulipo. President Ruto ameweza kuogopa kuhusu swala la maandamano ambayo yamepangwa wiki ijayo tarehe 21 mwezi huu wa 4 mwaka 2026 na Wakenya wakiandamana kukataa ongezeko la bei ya mafuta. Serikali hii inacheza na maisha ya Wakenya. Tangia walipoingia kwa serikali 2022 wameweza kuongeza kila kitu. Wameweza kufinya Wakenya kila kona. Wameweza kuwatesa Wakenya mpaka Wakenya wamechoka. Sasa juzi alipoongeza mafuta akidanganya na kulalamika kwamba vita vya Iran, Israel na Amerika ndivyo vimeweza kusababisha mpaka mafuta yakaongezeka bei. Wakenya walimuuliza swali moja, Mr. President William Ruto, during the 2022 general elections palikuwepo na vita upande wa Russia dhidi ya Ukraini, mafuta yakaongeza bei. Ukasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anadanganya, ukasema kwamba cartels ambao walikuwa kwenye ministry ya mafuta ndio walikuwa wanaiba pesa na wanawaongezea wananchi bei ya mafuta. Itawezekanaje sasa hivi Mr. President unatuambia kwamba vita vya Iran ndivyo vimeongeza mafuta? Basi wakaandaa maandamano Jumanne ijayo ili kutaka majibu kutoka kwake Rais William Ruto, na wanataka apunguze mafuta mpaka shilingi 150. Sasa William Ruto baada ya kuona kwamba maandamano hayo yamepangwa, ametuma polisi kuja kuwatishia wananchi ili waache maandamano. Let me tell you, Kenyans do not fear or do not buy fear. Imefika kipindi ambapo Wakenya wameacha kutishiwa, wameacha kupokea vitisho kutoka kwa hii serikali, kwa sababu hawa viongozi wamegundua kwamba watatutishia leo, watutishie kesho, wao wakiendelea kujinufaisha. Sasa polisi wamesema kwamba hawataruhusu maandamano ya siku ya Jumanne wiki ijayo. Kwa nini? Sasa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi mwenye anaitwa Isa Muhamud ameweza kukataa maandamano hayo ambayo yamepangwa siku ya Jumanne, Tuesday tarehe 21, akisema kwamba eti kwamba polisi hawajapokea barua yoyote ikiwaeleza kwamba patakuwepo na maandamano. Sasa Wakenya, unajua, hawakupendezwa na hatua ya Rais William Ruto kuongeza bei ya mafuta. And that one should sink kwa akili ya kila Mkenya. Hatujaweza kupenda ongezeko la bei ya mafuta. Hatuna kazi, tumenyanyaswa left, right and center tangia 2022, alafu 2026 mnatuongezea bei ya mafuta. Hatuna kazi, mnataka tusafiri kivipi? Sasa polisi wanasema eti kwamba wao hawakatai maandamano. Sikiliza, William Ruto ameambia polisi, nenda muwaambie wananchi kwamba sisi hatutaki yani hatujakataa msiandamane, lakini eti lazima muambie polisi Mtaandamana siku gani? Na eti lazima muweze kupeana notisi wiki 2 mapema kabla ya tarehe ya maandamano. Sasa mfano kama sasa hivi tarehe 17 mwezi huu wa 4, wananchi wakitaka kuandaa maandamano kupinga mafuta, eti lazima wangoje wiki 2 zikamilike. Kwanza watume barua kuelekea kwa polisi, polisi wakubali au wakatai. Let me ask you ladies and gentlemen, juzi tuliona goons wa serikali walilipwa wakaenda Nairobi kuandamana kupiga makelele eti kwamba wao ni team two term na kumtusi Rigathi Gachagua. Walienda kumtusi Rigathi Gachagua eti kwamba ampee William Ruto nafasi afanye kazi. Cha kushangaza, walikuwa wanachungwa na hadi na polisi wakiimba wakitusi viongozi. Let me ask you, walitangaza jana kwamba kesho wataandamana. Je, wao walipeana barua ya siku 14? These people are taking us for granted. Wanatuongezea bei ya mafuta huku wakitueleza kwamba tusubiri mpaka wiki 2. Huo ni upuzi. Now William Ruto has surrendered. He wants to divert Kenyans attention kwa kuambia kwamba sisi ama kwa kuambia kwamba oh, yeye hajakataa maandamano, mnaweza mkaandamana, lakini mkiwa mmepeana notisi wiki 2 mapema. Let me ask you, hizo wiki 2 ambazo William Ruto anatuambia wiki 2 zimeisha tangia alipoongeza mafuta. Kwanza kabisa hawa viongozi wao ndio wanajinufaisha kutoka kwa kuongeza bei ya mafuta. They are making good money out of increasing the fuel prices while the Kenyans are suffering. Lazima tungoje mpaka wiki 2 ziishe? Never. Never. Sasa polisi waliweza kusema hivi, naomba nikusomee. We are aware of planned protest next week regarding fuel prices, but no notification has been given. This makes the protest unlawful and we will take appropriate action. Sasa hivi ndio nimegundua ule ujinga ambao Murkomen aliweza kusema kwamba ameagiza polisi kuweza kujiandaa mapema kwa minajili ya maandamano, ndio huu sasa. Kipindi ambapo wanaongeza bei ya mafuta huwa wanapea Wakenya notisi ya wiki 2. Kipindi ambapo wanaibia wananchi pesa zao huwa wanapeana notisi ya wiki 2. Kipindi ambapo wanatumia pesa vibaya za mlipa ushuru, je, huwa wanapeana notisi ya wiki 2? They are taking us for granted. Sasa polisi wakasema hivi, on the conduct and the facilitation of the protest, the public gatherings in Nairobi, we do not oppose picketing, but we facilitate lawful assemblies. This month, we have allowed 18 protests and processions to protect against criminal infiltration of such events. Organizers are required to give 14-day notice. If notification is given less than that, the required period, the event will not be allowed. Sasa wametueleza kwamba wamekuwa wakipeana barua viongozi au goons wa serikali waandamane, alafu wanatuambia tu kwamba wamekuwa wakipeana nafasi. Ikifika kipindi cha wananchi kuandamana wanakataa. Ikifika kipindi ambapo goons wa serikali wanaandamana wakitaka William Ruto aweze kuheshimika, wanapewa nafasi.
The time is now. William Ruto must reduce the fuel prices. Not tomorrow, not next week, not after 2 weeks, but the time is now. He is taking us for granted. Yes, the president is taking us for granted. Ni lazima ajue kwamba akiongeza bei ya mafuta, bidhaa zinaongeza bei. Wananchi kuna wenye wataachishwa kazi. Mfano, kuna kampuni moja ambayo baada ya serikali kuongeza mafuta bei tayari imefuta watu 1,000. Kampuni ya Meta Nairobi. Hao 1,000 familia zao zitakula vipi? Assume hao ambao waliachishwa kazi, kila mmoja yuko na familia ya watu ama yuko na watoto wawili na mke pamoja na yeye, hao ni watu wane. Hao watu 1,000 na kila familia iko na watu wane, kumaanisha watu 4,000 watakaa bila chakula kwa sababu ya ongezeko la mafuta, ongezeko ya bei ya mafuta. Kipindi cha Uhuru Kenyatta, William Ruto confused Kenyans that he is a messiah to Kenyans' problems. But right now anataka kutuambia kwamba janga la Iran ndilo lilisababisha mafuta kuongeza bei. Wakenya si wajinga. Kama ni janga, basi ungetuambia hata 2022, 2021 janga ndilo lilisababisha mafuta yakaongeza bei, Mr. President. Sio eti kwamba ulifanya Wakenya wakamuona Uhuru Kenyatta mbaya. Wewe unataka kuonekana kama Mesia. You cannot increase the fuel prices by 40 shillings, then reduce by 10 shillings. Then you want people and Kenyans to clap for you and to praise you as a understanding president. Never. Tangia Rais William Ruto alipoingia madarakani, wameongeza mafuta kwa zaidi ya shilingi 60, alafu wanapunguza kwa shilingi 20, alafu wanataka kutuambia kwamba they are understanding. Nikimalizia, President Ruto is someone who creates a problem and tries to solve that problem so that Kenyans can appreciate him. Never. Subscribe, like video, zidi kunifuatilia, niendelee kuwapasha taarifa ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Bye bye.